Hii programu ya BBT, Jenga Kesho Iliyo Bora, Building Better Tomorrow, kwa kweli imetusaidia sana. Kwanza imetusaidia katika kutupatia ajira. Pili, imewasaidia wakulima katika kuongeza uzalishaji. Kwa sababu mwanzo utakuta walikuwa afisa kilimo mmoja katika kata nzima. Unakuta kata nzima ina vijiji saba, afisa kilimo yuko mmoja. Kuja kuwafikia wale wakulima wote na kuwapa mafunzo juu ya ulimaji wa pamba inakuwa ni ngumu sana. Kwa kupitia mradi wa BBT, Building Better Tomorrow, kila sasa hivi kijiji kinakuwa kina afisa kilimo mmoja na kuna vijiji vingine vinakuwa vina afisa kilimo wawili kama kuna miradi inakuwa mingi zaidi. Kwa hiyo unaonyesha jinsi gani tija jinsi inavyoongezeka. Na kwa mfano kwenye kijiji changu mimi mwaka jana msimu ule uliopita mwaka 2023/24 walikuwa na tani 560,000, lakini kwa msimu huu imefikisha tani 875,000. Unaona jinsi gani tija ilivyoongezeka kutoka kwenye 500,000 mpaka 860,000. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia bodi ya pamba, vile vile chuo cha kilimo cha Sokoine University of Agriculture SUA kwa kutujenga na kutupa elimu iliyo bora ambayo inatusaidia hata huku vijijini kwetu kufanya kile kitu ambacho kilicho bora, kuwapa elimu kubwa wakulima wetu na kutuelewa, na tunashukuru sana kwa watu wa wilaya ya Meatu, wakulima wote wametupokea vizuri na tunapendana vizuri sana, na lengo letu kubwa ni tuongeze uzalishaji tufikishe tani milioni 1 ifikapo msimu wa mwaka 2025/26 katika manunuzi ya pamba. Kuwashawishi wakulima wote wakabadilika wakati mmoja inakuwa ni ngumu, lakini asilimia kubwa ya watu wakulima wengi wamebadilika kupitia huu mradi wa BBT.
Tumeongeza tija na tunategemea kuongeza tija kwenye zao hili kwa kuongeza hali ya uzalishaji kwa kilimo cha pamba kwa wakulima, kwa sababu huko mwanzo kabla hatujaja sisi vijana wa BBT, wakulima wengi walikuwa wanalima kwanza kiholela, wanalima kwa kumwaga mbegu, lakini pia tulivyokuja sisi tukawashauri hawa wakulima walime kitaalamu kwa kufuata vipimo na kwa mistari iliyonyooka. Wanafurahia sana ujio wetu na wanapenda kwamba huu mradi uwe ni endelevu kwa vijana, kwa sababu tutawasaidia zaidi na zaidi.
BBT ni mradi mzuri kwa sababu sasa hivi kuna maafisa ugani kila kijiji. Kwa kunakuwa na ule ufuatiliaji wa uhakika, sawa. Tofauti na mtu unakuta anafanya kazi kata nzima, sawa. Kama Bwana Alani hapa, inakuwa ni vigumu yeye kufata vijiji vyote kufanyaje, kuangalia hali ya mashamba yote, sawa. Sasa hivi kila mtu yuko na kijiji chake, unakuta yani kila siku BBT yuko shambani kila siku.